Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipotuambia sanastadrijuhum min haithu la ya'lamun, maana yake ni kwamba utamwona mtu yuwa mwasi Mungu, alafu huyo huyo ndio mambo yake mazuri. Utamwona mtu ana madhambi mengi, alafu huyo huyo ndio yuwafungukiwa, pesa zaongezeka kwake. Sasa wewe ukiona vile waweza ukabwa na babaiko, mbona wale wanaomwasi Mungu mambo yao ndo yawa, wale wanaomtii Mungu hakuna liwalo. Ina maana wale wanaomwasi ndio wako sawa katika yale maasi yao, kwa sababu mbona Mungu huyo hapa na ilhali wanamkasirisha. Mwenyezi Mungu yuwakueleza katika Qur'an, yuwakujibu hilo swali kwamba hao watu hawako sawa. Usikae ukawatizama ukababaika ukajiambia yaonekana yale yao mazuri, si mazuri. Hizo neema wanazomiminiwa ni istidraj, wanaletwa kidogo kidogo, wazidi kujisahau. Kila akienda akifanya madhambi aona mambo yake yawa mazuri, mpaka yajiambia wacha niendelee, kama Mungu yuwakasirika asingenineemesha mimi, mpaka kunineemesha onekana Mungu mwenyewe aridhika, acha niendelee. Kumbe ndio yuachwa hivyo, basi aendelee aendelee mpaka kifo hicho, afe bila kukumbuka kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maana hii tuliyoieleza ndiyo maana sahihi iliyoelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na al-Imamu Ali katika baadhi ya riwaya zilizopokewa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha raaita Allaha, ukimuona Mwenyezi Mungu, yu'ti al-abda min ad-dunya ala maasihi ma yuhib, yuwampa mja katika hii dunia na huyo mja yuwamuasi, alafu Mungu yuwampa apendacho, yuwampa atakacho, yuwamuasi Mungu alafu bado Mungu yuwampa yale anayoyataka. Wataka nini wewe? Chukua. Umetamani kipi? Twaa. Ukiona Mungu yuwamfanyia mtu hivyo, yule mwenye maasi makubwa ndiyo mwenye neema nyingi. Mtume asema fa innama huwa istidraj, huko ni kuchukuliwa na kupatilizwa kidogo kidogo. Kisha Mtume akaisoma aya katika Qur'ani akasema, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Mtume akaisoma aya hii kuthibitisha ya kwamba Mungu akimpa mtu anayemwasi akawa yampa yale yule mtu anayoyataka, yampa dunia yake vizuri, hiyo ni istidraj. Dalili, Mtume akatoa aya, falamma nasu ma dhukiru bihi, walipoyasahau wale wakumbushwayo, mawaidha wapewayo, mazuri waelezwayo, walipokuwa hawayataki, fatahna alaihim abwaba kulli shay, sisi tuliofungulia milango ya kila kitu, kila kitu kwao kikawa chajipa, kila kitu kwao cha kubali, tukawafungulia kila jambo. Qur'ani yasema hatta idha farihu bima utu, walipofurahia yale waliopewa wakawa wasikia raha wenyewe, waona wanaenjoy, wanafurahika, wanastarehe. Qur'ani yasema akhadhnahum baghta, tulikuja tukawachukua ghafla pap, fa idha hum mublisun, basi hapo utawakuta wamekata tamaa, hakuna tena kheri watakayoipata. Kwa hiyo maana ya istidraj hata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameieleza kwamba utamwona Mungu yuwampa mtu anaoyataka na yule mtu yuwamwasi, halafu ndo yuwapewa yuwapewa yuwapewa. Usibabaike wala usidanganyike ukajiambia aonekana anaoyafanya Mungu anyaridhia, onekana anaoyafanya Mungu ayapenda. Usibabaike, hiyo jina lake yaitwa istidraj, kupatilizwa na kuvutwa kidogo kidogo, mtu aendelee kujisahau, aendelee kujisahau mpaka Mwenyezi Mungu amshike amwadhibu kisawasawa.